Hello, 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 hello guys. How are you? Ni good afternoon or good evening. Mambo ni mengi na inaendelea kuchemka. Sasa kuna wenye walikuwa wanamlaumu DCI Fred wakisema yeye ana wivu kwa sababu ya Charles. Sasa mmejionea wenyewe, na Mungu ni mwema. Mungu akisema ataanza kutoboa siri moja kwa moja, ndio awaonyeshe kwa macho yenyu. Ndio haya munaona. Charles ndio huyo, ni gaidi sugu wa shosho, sijui ilikuwa inaitwa Wanugu. Charles Wanugu wa shosho, eh? Mambo kweli inaenda ikichemuka, na hata si kuchemuka, munaona baka napigia gaidi pale area 3, na area 3 ni yale magaidi sugu, Na hapo ndio walikuwa wanalala na Senior David. Nyinyi wenyewe mlisikia akisema kwamba Senior David akisema wakati walikuwa area 3 alikuwa anamuacha na anaenda wapi? Anaenda ati anaenda kuchukua rada. Kumbe rada ilikuwa anaenda kuongea na watu wake. Either way alikuwa bado anamprotect somehow. Labda alikuwa anawaambia msimunyorie saizi, manake tuko na watu wao. Tuko na Elvis, tuko na Champe na tuko na baba yake na baba Kafue. But God is good now. Ndio mnasikiaga kweli, rafiki yako ndio adui yako. Rafiki yako ndio adui yako. Eh? Kila mtu anajua rafiki yako ndio adui yako na kikulacho kinguoni mwako. Sasa nao ashachukua rada. Anajua Senior David kutoka kwa mguu mpaka kwa kichwa. Anajua Senior David mpaka mahali anakaa. Anajua maeneo yake yote, kama vile ameapa atamumaliza. Tena yeye amesema atamfinish kumaro. Eh? Na ukisikia mtu kama yule amerudi kwa revenge, kufinish kumaro, ule ni kufinish. Na unaona sasa yeye hata hajari anything. Na unaona kama Senior David angekunywa ile nini, ile pombe alikuwa amemletea ameweka sumu. Now ni nini ingekuwa ina happen saa hizi? Lakini Mungu akabadilisha hali yote, ikarudi hali si hali. Naye ndio Elvis akakuja akamsaidia ile. Nani angekuwa anasaidia mwingine? Elvis hayuko on his normal sense. Naye nani, Senior David, kama ni yeye angekuwa poisoned, who was going to do the next work? Who was going to do the work he's doing? Sasa hii maneno ni maneno ambayo haieleweki kabisa. Ni maneno ambayo tunasema Mungu mwenyewe aonekane. Na mimi ndio niliwaambia mtu kama DCI Frederick, na kuna watu walisema namtetea sana. Wacheni niwaambie, kama kitu ni kizuri kinaambiwa ni kizuri, kama ni kibaya kinaambiwa ni kibaya. DCI Frederick hakuna kesi zozote ashapigania na zikakosa kukua successfully. Every cases always inakuwaga successfully. Za huyu gaidi sugu huyu wa shosho wa Nogo, yeye hata watu wote alifunga. Mliona nani bado ako ndani? DCI Frederick kutoka last year na ni 1 year ago, watu wote ashaweka kwa jela, hakuna mtu ashawahi toka. Anafanyaga uchunguzi wake pole pole, na hiyo uchunguzi wake akifanya inakuwaga final. Ni kitu ambaye haiendagi hivi hivi. So now you can look by yourself, think by yourself what is happening and what is going to happen. DCI alimuone Senior David na akamwambia, hao watu watakuua. Pale ndio mlikuwa mnapeleka watu kwa chemba. Now you know, you know. Hii ni criminal, ilikuwa imekuja tu kuchukua rada. And then now he doesn't fear because he know. Now kama ni kufinish anaenda akifinish tu kumalo. Akifinish tu anaenda akifinish tu. He really don't care. So now ni kumwombea Senior David. Hiyo tu ndio medication we can give Senior David. Because now ameanza kutishiwa. Can you imagine 5,000 times 60? Hiyo ni 300,000. Na alikuwa anasema wale wengine walikuwa wanalipwa 10K. So singekuwa 600,000. But huyu mzae ana wazimu. Mwenyewe ametumia pesa za mafan over 200,000. Mi mwenyewe nili contribute. Senior David know about it. But we don't care about that. Tuli contribute na maji yakimwagika hayasoreki. Sasa ni nini anamtishia tena huyu Senior David? Anamtishia nini sasa? Now I'm trying to think what is really happening. Senior David, kwani ulikosea Mungu wapi?
Vile uliambiwa na Apostle Joshua ama vile Apostle Nancy huwa anafanya, jenga madhabahu hawa watu wote Mungu awamalize kwa uwezo wake kabla wakufikie wao waishe in the mighty name of Jesus. Manake saizi mahali imefika, it's not a loving matter. This is a life. Inaitagwa life of death and what? Ni life of what, death and what, David? King David, tell me. Life of death and what? You don't want to tell mama. Life of what and what? Life of death. Life of death and living. Hiyo ni kizungu yangu. Mimi unajua mimi ni msomi tena sana. Life of death and living. King David, you are loving. Nitaonyesha my son yako hapa hivi. King David yako hapa hivi. Sasa unatoroka unaenda wapi? Tiga wana. Now tumuombee sana Senior David, manake hii majaribu. Na mliona ule mtoto naye aliletwa pale hivyo. Wacha hiyo, hey, Mungu ni mwema. Mungu aendelee kutenda.